Uoga nisichome moto. Haipo shule ya serikali ambayo wewe nitajie shule ya serikali ambayo unaona hii eti naogopa ni nzuri sana ya nisichome moto. Tutapiga moto, tutajenga tena upya ili tupeane heshima, kwa sababu wao sasa hivi wanatangaza amani kwa sababu wana soft life. Alafu walivyokuwa wapumbavu wanakimbilia kununua magari ya kifahari, wanashindwa hata kununua kutengeneza barabara tu za kawaida tu ili watembee vizuri na hayo magari yao. Alafu mnakuja mnatuambia upumbavu. Yaani mimi narudia tena, usenge wa Abduli wa kuomba pesa direct from TRA ni bullshit. Yaani kama unaelewa protocol za nchi ni yani ametu disrespected to the core kwamba sisi ni wapumbavu. Yeye yuko top, hiyo nchi sio royal family. Haiendeshwi na royal family, hatutaki chawa. Unajijua una uoga, unajijua sijui wewe ndo unaipenda sana nchi, wewe mnaenda kuharibu nchi. Kaa pembeni, tukikukuta umeenda eti unatoka asubuhi unaenda kupiga kura. Yaani tukikukuta tarehe 27 tumetangaza shule zimefungwa. Wao wanatangaza matangazo yao na sisi tunatangaza matangazo yetu. Na sisi tupo bize. Shule zimefungwa. Sasa kama wewe uelewi tukukute. Yaani tutaanza na wewe. Watu wangu wa nguvu, kaeni groundini mpaka kieleweke. Kinawezekana. Power belong to people. Lisikutishe gari, gari lile halijiendeshi peke yake, linaendeshwa na mtu. Sasa huyo mtu ndo tunamtaka sisi. Hakuna wanajeshi kutoka mbinguni, hakuna wanajeshi kutoka kuzimu. Yaani sisi tupo ground tu. Yaani muda wao CCM umefika. Yaani they cannot stop this. Kwa hiyo nasema silaha yetu kubwa ni moto. Upigwe moto Dar es Salaam mpaka kieleweke na mikoa mingine, lakini Dar es Salaam it must remain ashes so that we respect each other. Siku nyingine akitokea kiongozi yote analeta shobo, yani isitokee tena Tanzania eti kuna kiongozi anawaambia watu mnatoka mtapigwa risasi, mnatoka. Yani such disrespect tunaenda kuiweka koma tarehe 29. Huyo sijui mnaitwa Mlilo, huyo mwenye sura kama jini mahaba, huyo mnamuita Mafuele, mbwa shoga mkubwa kwanza huyo mnamuita sijui Chalamila ambaye anazimua sigara sijui na mabwana zake usiku kwenye mpara wake. Tutaanza nao. Yaani kama Chalamila namtaka vizuri sana nicheze naye kidalipo. Mshenzi mkubwa, nilimsikia anaongea upumbavu, anawatukana watu wazima, ati na yenyewe mazuzu yamekaa yanamsikiliza. Mnaambiwa ati mmeo akachukue mkasi akuzalishe, mmekaa kimya. Hivi nyie mnaelewa maana hiyo? Yaani mtu mlipe kodi zenu, kodi zenu zinawalipa wao mshahara. Wao hawapati shida yoyote. Chalamila akitaka kwenda Muhimbili anapata special care. Airtime wao hawakatwi, mabando, umeme sajabu wanapewa bure, hao watu hao. Magari wanapewa bure, mafuta wanapewa bure. Nimekwambia aliona siku moja klipu anawadanganya eti watu wakongoe, jamani msikubali maandamano, umechukua eti mkopo nyumba yako, eti benki umejenga nyumba yako, mtu aje aichome. Aliyemwambia tunataka kuchoma nyumba za Watanzania wa kawaida ni nani? Sisi tunadili na majengo hayo waliojenga wao, majengo kwanza ya kipumbavu. Kuna majengo gani ya kushtua hapo ya kusema eti kuna jengo lisipigwe moto? Eti Mlimani City nayo ni molu, molu chafu ile ni shopping center pumbavu. Piga moto tujenge upya, tupeane heshima. Mbwa hawa wanagawana pesa, wanagawana nchi kama ya kwao, afu sisi tukae kimya. Wanafikiri tutawaogopa? Oya, tunavyoongea ndo tutakavyofanya. Kama mnafikiri tunatania, subiri tarehe 29, sio mbali, yamebakia masaa machache tu, masaa 72 sijui. Yaani nasema hivi, tutakachokiongea tutakachokwenda kukifanya. Tuna hasira afu tuna vinyongo vya kitambo sana. Mbwa nyie polisi, mmezidi kuonea watu, mmeonea watu kitambo hicho. Yaani mimi nasema nina chuki na polisi toka niko mdogo. Nakumbuka kipindi kile yule Mwangosi yule baba yule alipigwa bomu Mbeya. Yaani that one I mark, na nilikuwa na nakuja special kwa ajili hiyo. Washenzi sana hawa. Wanakuwa kama mataira, kama majini, kama mavampire. Kisa tu wamepewa eti kijisenti. Mishahara yenu wenyewe mibovu. Kuonyeshwa kwamba nyie ni watu wapumbavu. Nyie ni watu wajinga. Wenzenu huko walioandamana maandamano feki huko Marekani huko wa Mexico wampewa dola dola, nyie mmekuja kupewa 70,000. Haya hamna. Nasema hivi, tukikukuta. These people, you know what they think, we are joking or we are making propaganda. Hamjui silaha zilizoandaliwa. Nyie si mmeandaa silaha, magari mazito mazito yanapita, masijui manini. Sisi silaha zetu tulificha machakani groundini kitambo hicho.
Wazee wa kazi, yani sasa hivi tunasubiri tu, mmeshamwaga mboga, tunakwenda kumwaga ugali, tunachoma na jiko lenyewe, tutatafutana hiyo familia hapo katikati. Yani nasema hivi, moto upigwe jamani, nguzo za watu waliokuwa karibu na zile nguzo kubwa za umeme zile zipigwe moto wa kueleweka. Unaona, usisubiri petroli, usisubiri petroli. Umepita pita zako, umeona kuna kimtungi cha gesi kimesaulika sehemu, ukikitikisa kina gesi, lipua, piga bomu. Sijui mnaita Airtel, sijui mnaita Halotel, sijui mnaita Vodacom, sijui mnaita Yasi, tena Yasi na Vodacom, hao ndo wakuruka nao. Yaani sijui hiyo CRDB, sijui upumbavu gani. Hakuna upumbavu utakaoachwa umesalia, ni kupiga moto. Tunaanza na watu wajumbe, sijui mnaita wajumbe wa nyumba kumi, zile vya ofisi vya kishenzi vile vya CCM vile, sijui mnaita sijui serikali za mitaa, anzia nacho. Kuna watu bado wanakuja kwenye hizi live wanapanda wanaongea upumbavu, eti wana comment wanaandika eti sisi watu wa Dodoma tunaanzia wapi? Anzia chumbani kwako na mmeo, mpumbavu, natuliza ujinga, siku zimeshaisha. Hey, oya, unapotoka kushoto kilia kijumba hiki hapa cha CCM kuna bendera, sijui ndio kijumba, sijui mnaita sijui ndio serikali za mitaa. Serelesha mtungi uko huko, fumua, rushia kibatari au kinini, piga moto tu, yani tupeane heshima mbwa hao. Jamani, ngoja nimwachie mwingine achangie, lakini moto ndo silaha yetu kubwa. Yani kuna aina nyingi za kuchoma moto. Msisahau vile vibomu vya Sarafina, vile vibebwe, lakini kwa uangalifu sana, na hizo ni silaha za mwisho mwisho. Silaha yetu kubwa ni moto. Mawe usibebe mawe, mawe yapo pembeni kwa ajili sasa ya kula rada. Yani tunakula rada.
Piga moto, hakuna kuuliza ni kupiga moto. Hii mahakama hii ya Kisutu, piga moto, piga moto, piga moto, hakuna mtu kurudi mwananchi. Wakazi wa Keko, wakazi wa Keko, msisahau kuna ndugu zetu wako jela, wengine wamezingiziwa kesi zao za kusingiziwa. Hata Tundu Lissu juzi alisema pale mahakamani, kama yeye tu amepewa ile kesi, yeye ni wakili anaweza kujitetea. Niambia hawa ambao tu wako kule hawezi kujitetea, hawawezi kuongea, hawajasoma, wanajitetea vipi? Wakazi wa Keko msifanye makosa. Wakazi wa Keko msifanye makosa. Wakazi wa Kurasini msifanye makosa. Wakazi wa Magomeni, Magomeni ndio mko senta. Kama tulivyofanya kutoka gerezani juzi, tulionyesha kwamba sisi ni mamafia. Baada ya kunyanyua mitutu wanaipiga juu, tulisema tupigeni. Sasa hiyo tutaiongea mchana, ya usiku hakuna yani hakuna cha kusema tupigeni. Piga ni kupige. Na hakikisha mwananchi ukiikamata bunduki, kama una uwezi kuitumia, kuna mtu anaweza kuitumia, usiitumie, utakuja kupiga ndugu zako. Kwa sababu kumbukeni, tunaposema tunachoma vituo vya polisi, kuna watu watachukua bunduki. Tunaposema tunachoma magari ya polisi, kuna watu watachukua bunduki. Unaposema unafanya matukio kama haya, kumbuka kuna watu watachukua bunduki. Utaitumia vipi kama huwezi kuitumia? Kama mle ndani kutakuwepo na watu ambao walipitia JKT, wakamate bunduki. Msiwaachie watu ambao hawajui kutumia. Watakuja kupiga wenzetu, wanajifanya nao ni wenzetu. Wengine watajifanya kumbe ni wenzetu, kumbe ni polisi wanapiga wenzetu. Hakikisheni tuwe na umoja mkubwa sana. Tuwe na umoja mkubwa sana. Tunatambuana mitaani. Tunatambuana. Usitaki kuniambia kwamba mtaani utatoka peke yako. Kila mtu mtaani kwake ana watu wake. Kwa hiyo hakikisha unapotoka una watu wako. Hakikisha unapotoka kuna katika watu katika tuseme sehemu moja. Hapawezekani uniambie kwamba mtaani kote mnatoka hakuna aliyetoka JKT, hakuna kitu kama hicho. Wapo watakopo watatu, watakopo wawili, walijua kuishika silaha. Hakikisha mmefanikiwa, wakabizini, watende kazi waliofundishwa, watende kazi ambayo inatakiwa. Hakuna kuwasamehe, hakuna kuwaachia. Ndugu zangu, kama uko hapa na hujanunua mafuta ya petroli, hujanunua hata dizeli dogo, ndugu yangu, kwa kweli hapana. Yaani utakuwa unatukosea sana, na umekaa kabisa unaomba kuongea, unaomba kuongea, hata dizeli ya lita 2 umeshindwa, hata ya lita 3 umeshindwa. Ndugu yangu, mimi naweza nikasema ndugu yangu, umetukosea kuwepo hapa na kuomba kukaa online. Uombe kukaa hapa aliyakuwa umeshajiandaa. Yaani siku ya leo tunaongea kwa vile tunavyo vitu, tunajua nini tunachoenda kukifanya. Ndugu zangu wa Masai, Morogoro kwenda huku Mikumi wa Masai mmekaa wengi sana, mmejazana. Ndugu zangu wa Masai, najua mnajua sana kuchezea mishale. Ndugu zangu wa Masai, sehemu zote najua mnasime. Ndugu zangu wa Masai, msifanye makosa.
Mlivyotolewa kwenye miji yenu, ndugu zangu wa Masai, hii mkikosa hii fursa kutumia nguvu zenu, kutumia akili zenu, kutumia jinsi mnavyojua kutumia mishale, jinsi mnavyojua kutumia sime, hakika moli zipande, moli zipande kwa polisi. Hakikisheni hamuachi hata dua la polisi nchi nzima, hapa sipatikane polisi. Wanajeshi watakuwa pamoja na sisi na 100%. Ukimuona mwanajeshi anaingia kukupiga, huyo sio mwanajeshi wa Tanzania, huyo ni wa Uganda. Pigeni wa! Mkimkuta mwanajeshi yoyote, mimi nawaambieni ukweli sasa, mkimkuta mwanajeshi yoyote wa JKT anajifanya naye eti ni kwamba anapiga mwananchi, hakikisheni mnapiga, mnaua. Hakikisheni mnaua, huyo sio Mtanzania. Mwanajeshi yoyote ambaye Mtanzania ameapa kula kiapo cha kumlinda Mtanzania. Ukimwona mwanajeshi anampiga Mtanzania, huyo sio Mtanzania. Cha kukifanya, mnachotaka kukifanya ni kumpiga huyo mwanajeshi na kumuua. Alafu kitu chengine, ndugu zangu, hakikisheni asipatikane mtu ameona mpo tuko watu wengi, alafu ana mafuta, ana munkari, anataka kutumia yale mafuta yake awashe tu pale pale, anaona watu wameshika vidumu vidumu vya mafuta. Ndugu zangu, msije mkafanya makosa hayo. Kama uwezi mkabidhi mtu umemwona unamwamini, mafuta yangu haya, nenda mbele. Huo tunazungumza ni usiku, mafuta yangu haya, nenda mbele. Huwezi kuyatumia, acha, utakuja na mwenyewe kuumia hapo hapo. Ini mradi tunachotaka hapa, mafuta yawe mengi. Hizi sheli kumbukeni zinalindwa, kuna watu watakupo na magobole, hawatakubali vivi. Msitake kwenda watu watano mnaenda kwenye sheli mnataka kufanya tukio. Hakikisheni mnajiamini, mpo wengi na huku tayari mshadhibiti huku barabara zote mmefunga huku, mmefunga huku, mnaivamia sheli dakika moja, na mkigundua kwamba pale kuna nafasi mnachukua na mafuta kwanza. Baada ya kumaliza kuchukua na mafuta, mnahakikisha sasa ile nani lile mnaiachilia, inamwagika, inamwagika, mnamwagia, mnamwagia kote. Unaona? Baada hapo mnatoka wote, msiabakie mtu. Afu baada ya hapo mna, kama nilivyosema, unachukua gongo, unavalisha nguo juu, unatia mafuta taa, mafuta taa mnunue. Ndugu zangu, tumesahau kuambiana kuhusu masuala ya mafuta taa. Mafuta taa mnunue. Baada ya kutia yale mafuta taa, unarusha lile gongo ambalo lina kitambaa uliweka mafuta taa, hakika sheli itaungua pale. Msipige mahesabu ya kusema taarifa ongea.
Taarifa sogeza. Tanganyika, nimeona hapa sijui wapi huko wameshaunguza tayari li transformer safi kabisa, limeteketezwa na hisi usiku. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaamka tu kushuhudia, wanarekodi na nini, safi kabisa. Taharuki ni transformer. Huo mtaa mzima huo, sijui zaidi ya mitaa mitatu pale ilipoungua ile transformer, hakutakuwa na umeme mpaka kuja kulipachika lingine pale. Kwa serikali yetu hii ni zaidi ya miezi au mwezi. Transformer zichomwe moto tarehe 28. Chomeni. Endelea bro, endelea.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, mmeona hapo ndugu yangu Tanzania, namkubali sana, namkubali sana. Hadi anapokuwepo huyu, nafsi yangu inakupo na amani. Huyu bwana yani, msikilizeni sana ndugu yangu huyu, msikilizeni sana, msikilizeni sana. Tutakuwepo naye Dar es Salaam, hatusemi tunaanzia wapi, tutakuwepo wote Dar es Salaam. Tutahakikisha Dar es Salaam inawaka yote moto. Ubungo, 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 Ubungo. Ikipatikana gari imepita kule juu pale kwenye flyover ile, kwenye freeway sijui flyover, ikapatikana hiyo gari, hiyo gari. Na tukikukuta mlevi, ndugu yangu Tanzania, tukimkuta mlevi, mlevi umelewa usiku unatembea, utakuwa mfano, utakuwa naye ni polisi vile vile. Uwezekani unalewa, sisi tunahangaika kuikomboa nchi, unakunywa starehe, unafanya starehe ndani ya nchi, si ambao tunaenda kuikomboa, tunahangaika, tunaumia.
Ndio maana unasikia Tanganyika, ndio maana tumesema hivi tunakwenda kuchoma kila kitu. Yaani tukisha choma hayo matransformer, kama kuna baa baa nyingi zinatumia umeme, ni lazima yatazima maumeme, yatakata. Walevi wote mtakimbia kutoka huko. Kama kuna magesti wazinzi wote mtatoka huko gesti yaani tunapoenda kuchoma hayo transformer usiku tarehe 28, hakuna kima yeyote atakayeendelea kubaki ndani.
Shoti za hapo nani atavumilia kukaa ndani? Ni mashoti tu huko nje, ni girigigigigigi, mabomu tu, matransformer yanapasuka, ni masheri tu yanapasuka, mabomu ya polisi. Polisi wenyewe watatusaidia kuamsha watu kwa mabomu. Mabomu yao yale yatatusaidia kuamsha watu. Yaani tuanze show usiku mpaka kuna pambazuka, hakuna kima yoyote aliyomo ndani. Una mtoto, una wajukuu, una babu, una kizee, una kibibi, jiandae mapema kisaikolojia kuwatoa, waangalie utakapowaweka. Nchi ikiwa kwenye vita haiangalii kuna vizee, kuna wanawake, kuna vitoto. Yaani mnakimbia wote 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 kwenye huo mkoa, mnahama wote. Mmeona Gaza kilichokuwa kinatokea. Sasa sisi hatuendi kuua, sisi tunaenda kutia taharuki, kuwatoeni ndani, mtake mstake. Endelea basi.
Ukitoka hapa Fire, ukitoka Fire kuelekea huku chini kama unaenda Posta, GSM ana mjengo wake pale. Wakazi tunatambua GSM na Kikwete, GSM kawekwa, yale yote ni ya Kikwete. Mpumbavu huyu, mali yake yoyote tunayoifahamu ni GSM. GSM ni Kikwete. Mtanzania usiogope, sio mwekezaji yule, sio mwekezaji yule, ni Kikwete. Ukikuta kitu cha GSM, hawa ndo wakina Harmonize walisema, walituambia nini? Tanzania usiku unakumbuka Harmonize alisema sio hatufanyi kazi, sio alisema nini yule Yankee? I say yani ukikuta kitu cha GSM sio matraki, sio manini, kunachotakiwa hapa kutoka Fire unashuka Posta kwenye kona ya kwenda Mnazi Mmoja, lile jengo pale ni la GSM, Kikwete yule. Unachotakiwa kukifanya kama tulivyosema, kuunguza majengo.
Hawezi kukaa tena Ikulu, mshenzi sana huyo. Alete mbwa, alete aliens, alete kitu gani, alete kitu gani, hawezi. Yani hiyo imeshindikana, haitatokea. Tumempa miaka 4 ameshindwa kufanya cha kufanya, anatuletea, anatuuzia uoga huu. Yani hii ni strategic, ni strategic ya kutuuzia uoga, wanatuuzia uoga na sisi, yani na sisi show ndo tunaipenda. Mimi nakwambia mara nyingi mida kama hii sipo kwenye live kwa sababu nakuwa nimechoka, nimetoka kazini, nimepewa barua ya likizo, yani sasa hapa ndo nimepaniki kweli. Sasa hatuwezi kukubali alete wanajeshi, na nyie wanajeshi wa Uganda tena, ngoja nipande kwa watu wa Uganda na nao wengine huku naongeaga nao, na nyie wanajeshi wa Uganda. Ndio maana mimi kuna mkaka hapo mwenda wazimu mmoja mweusi kama mafuta ya bunduki ameongea upumbavu, eti anakuja kutuambia jamani, nyie sasa mimi hapa mnavyosema tupige mpaka ndugu zetu CCM ambao labda tunaishi nao mtaani tunawajua mpaka miaka 10, tutashindwa hata kufanya hilo jambo, hata kama tukifanya utashindwa kulifanya kwa ufanisi. Nimwambia oya, kama unajijua we ni mwanamume legelege, paki kushoto, kaa kulia, achana na sisi. Sisi wenyewe sio kwamba hatuna ndugu CCM, sio kwamba hatuna ndugu walimu, tunao, lakini tuko tayari kuwamaliza for our country. We don't care, kwa sababu wao wamechagua upande huo na sisi tumechagua upande huo. Tukikutana kiwanjani, hiyo ni vita. Mimi na ndugu zangu walimu wakuu wawili, mmoja ni mdogo wa mamangu kabisa na ananijua mimi ni kichaa kweli kweli, anishamwambia oya, nikikukuta groundini unakwenda kupigisha watu kura huko, mimi na wewe, mimi sikuache na kutumbua, tutajuana mbele kwa mbele huko. Kwa hiyo wasituuzie uoga. Yaani haya mambo mnayoniambia ndio atazidi kunifanya nikae kwenye live masaa 24, of which sometimes I want to rest. Na rest kwa sababu nipo na I will be front line. Na mpaka hapa nimeongea vitu ambavyo sikupanga. Polisi nitaanza nao mapema sana. Kuna eneo langu moja nalijua wanaendaga kunywa mapombe yao ya chang'aa, nitawawasha moto wakiwa huko kwenye hiyo banda zao za kunywa pombe za kienyeji. Nitawapiga moto, tena moto wa gesi, hawanijui. Nitatega bomu la gesi, mama ya toki mtu. Yaani safari hii nchi ya Tanzania kwambia hivi, Makonda anasema achimami, uchichimame, uchiteme, uchimungunye. Yani ndio itakavyokuwa. Na tunavotoka nje, ukijijua wewe muoga usitoke. Usije usitufuate, usitufuate sisi. Achana na sisi. Tunakaa groundini mpaka kieleweke. Wao wanataka kutuua, watuulie barabarani. Watuulie barabarani, sio wasubiri tukiwa majumbani mwetu watufinye, watufinye kama mwewe anavyotafuta kifaranga. So wamemfinya Hans Polepole juzi. Kama walikuwa na mamlaka na wanajua sheria kwamba Hans Polepole amevunja sheria, kwa nini wasimfuate mchana wakamwaresti, wakamchukua kweupe watu wakiona? Haiwezekani.
Mimi sina shida ya kuweka sumu, wanalewaga, wanaingiaga pale, wengine na uniformu, wengine wanaingia bila uniformu. Me I don't care, I've got nothing to lose. Nitawasubiri, najua afu sasa kibaya zaidi hilo sehemu ni banda la makuti. Maana na nitamwambia mama Muza, oya, nitamtapu hapa tu kwenye bega, toka nje. Akitoka nje yule mama nimemaliza. Kama kuna polisi na wajua wanakuwaga, yani hawakosi 9 10, yani hilo ndo chaka lao kubwa. Hawana hata hela za kunywa pombe mbwa hao. Uniform zimewachakaa, wameweka viraka, wanavaa viatu vimeisha soli. Yani pale nitaanza napo kabla tarehe 29, wanajijua kama wapo hapa. Yani ubora wasiende lile chaka. Nitawapiga moto siku hiyo kabla, ili niwaonyeshe kwamba hivi I'm here to not to play. Huyo Bimkora haapishwi. Alete wanajeshi kutoka Mexico, alete sijui Wagner kutoka Urusi, hawezi kupenya. Kwanza Mrusi hawezi kukubaliana naye. Mpumbavu tusema saa nyingine Mrusi hawezi kuingilia vitu vingine havimuhusu. Lakini kama anatokea mtu mmoja anapenda show, unamuuzia show mzee Putin, unamwambia oya mzee, tupe Wagner Group wapige show. Tumechoka sisi. Wanatufanyia mambo ya ajabu, nchi inafanywa vituko, wanabaka watu. Wakiwateka watu lazima wawabaki. Wale wa Kenya wametoa siri. Kwa sasa hivi tumejua mambo yao machafu, hatuwezi kukaa kimya. Jamani, mwingine aongee, mimi sina nguvu sasa hivi nataka nilale. Lakini kama ndo hizo story wanatuuzia uoga, sisi hatuuziwi uoga tena, tushachoka. Watu tofautishe. Wakenya walitoka nje kwa sababu ya katiba, sisi tunatoka nje kwa sababu tumechoka. Tumechoka, tumechoka. Ndio maana nasema hivi, kwa sababu huyu mama anatuletea shobo mkonyogo, polisi yoyote utakayemuona mbele, sio polisi ndio wao wanajeshi kutoka Uganda, piga ua. Yaani piga ua, choma moto. Yaani polisi ikiwezekana mpige na kina niliu bomu lile. Mwashe bomu lake. Yaani kuwepo na oya, sitaki kuongea sana siri sababu kuna watu wangu washaondoka. Sitaki kuongea sana siri. Sisi tutawasha ule moto wa haraka haraka wa asubuhi, lakini kuna chaka letu ambalo lazima tutakuwa yani tunatengeneza vile vibomu vya haraka haraka, sababu ile vibomu huwezi kutembea navyo, kukimbia navyo, vinacheza cheza vile, vinaweza vikakulipukia. Vile vinatengenezwa, vinapasiwa, vinaenda tu. Tutahakikisha pameteketea Dar es Salaam. Nimemaliza.
Mbaki na matume huru tu hayo, na matume huru na hayo mauchaguzi. Kwenye swala la kuua mngestopu. Mngestopu kwenye swala la kuua. Heri mbaki nayo hayo matume huru, lakini uhai wetu mtuachie. Sasa hivi mnanyakua tu kama vicheche. Hii inakuwa ni nini? Maisha gani haya? Kwa nini inakuwa hivi? Alafu watu wanataka kuandamana kwa ajili hii uaua iishe, mnataka tena kuzidi kuwaua. Mnawaletea majeshi ya jirani, yani kwa kiasi kwamba wale hawatakuwa na huruma, watakuwa wanapiga tu marungu kwa sababu sio kwao. Hii inakuja kwa maana gani sasa? Kwa nini mnawapa watu huzuni tu? Kila siku mnawatia watu huzuni tu. Kila mtu ukimkuta saizi analia tu. Mtu akifungua simu ni vilio tu. Alafu mnaenda mnashangilia kwenye kampeni, utadhani kweli watu wana furaha. Hakuna mwenye furaha pale kwenye kampeni. Wale kwenye kampeni wanakuja by forcing. Wanakuja kwa kulazimishwa. Leo nimeona magari ya vifaru ya jeshi yanatembea mpaka wale wanaouza vibanda wale wanaouza vibanda wale vijana wanaanza kusema jamani, sasa imetosha basi, vifaru ni vingi, tutatiki. Nimejisikia vibaya kweli kweli. Yani ni kwamba watu wako chini ya ulinzi. Nchi gani hiyo mnawalazimisha watu kupiga kura kwa kibabe? Sijawahi kuona watu wanapigishwa kura kibabe, kwa sababu hapa tunapoelekea hakuna atakayetoka kupiga kura. Mimi leo nimejaribu kupigia watu kama 7 8, kila unayempigia Sama mimi na kasafari kidogo, Jumatatu naenda kijijini kwetu na kasafari. Watu watano nimeshawapata Dar es Salaam, ni wamama wazima na wengine wazee. Kila mtu ananiambia nina kasafari nitaondoka. Na maana wapiga kura hakuna tena. Kila unayempigia naye mimi na kisafari, mimi na kisafari. Hawana wapiga kura hapa. Wanachotengeneza, kwa sababu hii taharuki walioitengeneza ni mbaya. Hii mechi ni ngumu. Sikilizeni nyie mnaosikia. Hii mechi ni ngumu. Polisi wanasema jamani, tokeni mkapige kura. Vijana wanasema tukikukuta na wino kwenye mkono wewe ni halali yetu. Sasa nyie mnategemea kuna nini hapo? Mnategemea kuna nini kama serikali? Serikali inasema tokeni mjiamini, na wale vijana nao wanasema tukikukuta na wino wewe halali. Sasa wewe unadhania polisi atakaa mtaa kwa mtaa? Kuna polisi gani ambaye watacontrol watu milioni 7 wao wamemsimamia, kila polisi amesimamia watu 100 100?
Mtaiweza hiyo? Hiyo haiwezekani. Kikawaida haiwezekani. Dar es Salaam watu wako milioni 7, hawawezi wakalindwa wote. Kuna wengine tu watu watabaki free au watakaobaki free wakikutana na wao vijana waliopiga kura, afu tena yakawa mauaji mengine. Hilo mlifikiri? Kwa nini mnafikiria nyie tu kwamba eti nyie ndio mtapiga tu, nyie tu mtapiga tu? Angalieni na mifano ya nchi zingine. Angalieni Nepal, angalieni Morocco. Sio kwamba askari tu ndio walikuwa wanapiga na wananchi walikuwa wanapiga. Sasa hiki kitu ambacho mnakitengeneza kwamba Matanzania ni
Kila siku anasema achane asichane, hadi leo hajawahi kuchana. Hadi leo. Hadi leo nasubiri achane, hajawahi kuchana. Inaenda kuisha miaka miwili sasa, tunasubiri achane achane, hajawahi kuchana. Tunakuwa tu bize, tunasubiri Mama Amina achane, mpaka leo hajawahi kuchana. Wakina Dogolema wanaimba nini? Wewe naye zima maiki. Mtakuja kuwasha maiki alafu mko kitandani mwanze kufanya mambo yenu, tunawasikia. Zimeni maiki. Zima maiki, utakuja kujisahau huko kitandani na mume wako au mke wako, tuanze kusikia vilio. Hey, nchi bana ngumu sana. Yaani nchi. Basi tutafika tukisha ikomboa mbona tutanyooka. Mtaenda jeshini mtake msitake. Pitisha wote jeshini, vijana wenye miaka 30 mpaka chini 18 wote jeshini. Tuachane na mambo ya kijinga haya, wanatusababisha nchi inakuwa na mashoga mashoga, mataira mataira, ndio yanapewa nafasi kwenye nchi alafu ndio yanakuwa matajiri. Amui na uchungu na nchi yenu. Likasipuli linatoka Kenya linakuja linabweka bweka Tanzania, linaondoka na mabilioni na linaondoka na G-Wagon. Nyinyi ndugu zenu wanajifungulia chini kwenye sakafu. Nyinyi ndugu zenu wanakufa kwa uhaba wa madawa hospitalini, vifo vya kutengenezwa. Kasipuli anakuja hapa na bweka bweka tu na litumbo lake limejaa minyoo. Anabweka bweka nye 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 nye. Mama chuchu chachani mitayo tena. Anapewa gari la bilioni na anapewa pesa taslimu mabilioni. Anaondoka, nyinyi mnabaki maskini, nyinyi mnabaki na vifo, mnaendelea kutekwa, mnaendelea kuteseka, mnaendelea kukosa miundombinu, vitu vyenu vinataifishwa, mnafukuzwa kwenye ardhi yenu. Anakuja mtu kama Doto Magari na bweka bweka, anaondoka na mabilioni ya fedha. Anakuja Saidi Saidi, mnamjua mchekeshaji yule, Kwa kazi ile ya uchekeshaji huwezi kununua Mercedes Benz. Nimewaambia show hiyo, nimeshawaambia zimeni mic ya msiki, nasikia miguno huko. Boke block huyu. Mwaka tufanye makusudi huyu. Hiyo milio milio gani? Mimi nimewaambia zimeni mic mkipanda, hamunielewi. Haya. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo sasa hii nchi tuichukue. Hii nchi tuichukue, tumezaraulika sana. Tumeleta vipaji vya kijinga kijinga, wasanii wa kijinga kijinga. Nimeshawaambia kengere ni muhimu.
Police state, nchi ya kipolisi. Nchi ya kipolisi manake nini? Yaani katika mifumo ya kuendesha nchi duniani kuna mataifa ambayo yanakuwa yanaitwa ni police state. Kwa mfano, kwa East Africa kuna nchi moja ambayo ni kama police state. Sitataja nchi gani kwa sababu mimi ni napita nchi nyingi sana. Sije siku moja nikazuiliwa airport nikaambiwa, wewe mbona umetuambia sisi ni police state? Unaweza kuthibitisha? Sasa nchi ya kipolisi maana yake ni kwamba polisi anaweza akakukamata. Hakuna sijui cha wakili, sijui advocate. Sijui wakili, eti wakili anakuja polisi kwamba eti nimekukamata. Polisi yeye ni wakili ni kama tu wanaona kama tu hopeless kenge fulani ambaye anaweza polisi akamlamba vibao na hakuna tu akushtaki. Yaani polisi anakukamata anakuambia nitakufunga. Imagine polisi anakuambia nitakufunga. Sasa yeye ni jaji au yeye ni hakimu? Kwa hiyo mataifa ya namna hiyo yapo, na hasa ilianzia kwenye taifa la enzi za Hitler wakati wa utawala wa Nazi miaka 1930 something huko iliyopita. Wakati wa Nazi kwamba rais anakuwa na utawala fulani wa kipolisi, yani hakuna sijui mambo ya mahakama, hakuna sijui mambo ya nini mahakama. Na siku zote ukitaka kujua uimara wa taifa, stability of any country duniani, angalia judicial system, court zake zimekaaje.
Koti nyingi unakuta uga zinashughulikaga na kesi ndogo ndogo tu, vikesi vidogo vidogo vya kuku, kaiba sijui nini, kaiba mbuzi, kaiba pesa. Lakini kuna kesi zile ambazo zinakuwa ni hasa kesi za kisiasa. Kesi za kisiasa nyingi sana ndio zinazoonyesha kwamba nchi iko na stability ya judicial system kiasi gani. Kesi za kisiasa huwa zina nguvu. Kwa hiyo pale majaji, saa nyingine majaji wanaugua matumbo, matumbo yanauma kwa sababu wanajua hapa nikiamua hivi hapa naweza kupoteza kazi hapa. Nitanyang'anywa gari mimi jaji. Nitakosa kazi, nitaenda kulima vitunguu Singida. Kwa hiyo nchi nilikuwa siku moja, kuna nchi moja inaitwa Kazakhstan. Kazakhstan iko huko East Europe ndani ndani kama unaenda Asia huko. Kazakhstan, yani ile ni police state balaa. Polisi ni kama Mungu, ukutania barabarani. Anaweza akakufunga, anaweza akakuchapa viboko, hakuna cha sheria, hakuna cha, yani polisi ndio anabeba sheria. Hiyo Kazakhstan. Elewa? Mimi nawafundisha na hapa nondo za international hizo, za international za kiprofesa. Kwa hiyo katika kutengeneza mifumo ya nchi, kuna nchi inaitwa police state. Yaani polisi ndio jaji, ndio hakimu, ndio kila kitu. Akikukamata hakuna kuhoji. Ukienda pale sijui wakili anaweza akachapa viboko au vibao, hakuna pa kushtaki, hakuna nini.
Final, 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 final jamani. Kesho Ikulu ni yetu, kesho. Amkeni, tangazo, mwambie mwenzio. Kesho Ikulu ni yetu kudadeki. Sasa ngojeni niwaambie wapenzi wangu, leo wanamwaga wanajeshi kama wote. Leo wanamwaga wanajeshi kama wote, wale wanajeshi wale vilanza wanakuwa yupo leo. Lakini msijali, wanakuja kutulinda sisi, mupo. Final, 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 final. Samia Ikulu paone kituo cha polisi. Samia kituo cha polisi. Mafere tunakufuata, Samia tunakufuata. Pira zanyie wauaji twawafata. Acheni kuua watu, acheni kuteka watu, Final, final, final is final, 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 final is. Tunawafata Ikulu nyie vilanza. Tunawafata Ikulu nye wauaji. Tunawafata Ikulu nye mafisadi. Tunawafata Ikulu nye maramia. Ikulu ya wananchi. Ya wananchi. Ikulu ya wananchi. Ya wananchi. Ikulu siyo ya mafisadi. Ikulu siyo ya mafisadi. Lecho Dangwa tumejipanga, mawa tumejipanga, moja mbili. Wa Tanzania, Tanzania yetu jamani tunaipenda. Wa Tanzania jamaa, oh, tumejitoa. Mange kajitoa, Maria kajitoa, Pasita kajitoa, oh, Sativa kajitoa. Tunawakimbiza mchaka mchaka chinja. Oh, tunawakimbiza mchaka mchaka. Oh, mchaka mchaka chinja aliselema aleja. Mchaka mchaka chinja aliselema. Twende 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 twende, hakuna rudi nyuma. Twende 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 twende, hakuna kurudi. Ikulu ya wananchi, Ikulu ya wananchi, Ikulu ya wananchi, Ikulu ya Lecho Dangwa tumejipanga, wananchi wamejipanga, watu wote mwisho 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 mauaji, mwisho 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 utekaji, mwisho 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 kudhulumu watu, mwisho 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 kunyamaza watu. Tunawajia kengenyie, kengenyie, tunawajia kengenyie. Samia, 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 Kilanza huyo Samia, Samia, Kilanza huyo Samia, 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 Kilanza huyo Samia, Samia, Samia. Muliro Kilanza, Samia Kilanza, Kikwete Kilanza, Abduli Kilanza, Salima Kikwete Kilanza, Ridhiwani Kilanza. Hao wote wauaji, wauaji, hao wote wameua ndugu zetu, ndugu zetu. Tunawafata tutawapiga gi gi ga. Tunawafata tutawapiga gi gi ga. Kazi yenu mnafata mnyongwe, kazi yenu mnatakiwa kunyongwa. Serikali mpya ja, serikali mpya ja.
Let's go. Hey, serikali mpya ja, serikali mpya ja. Hey, serikali ya wananchi. Wananchi, serikali ya wananchi. Ya wananchi. Kama huwezi kusikiliza wananchi unaowaongoza, utamsikiliza nani? Hey, Kilanza huyo. Kilanza hanasikiliza wauaji wenzie, matekaji wenzie, anaacha kusikiliza wananchi anaongoza. Wewe Kilanza hutufai Samia, huyo Samia Kilanza hatufai, huyo Samia Kilanza hatufai. Mbuga za wanyama kauza, bandari kauza, mkaa ya mawe kauza, kauza dhahabu zote kauza, kauza vitu vyote kauza, kauza. Samia Kilanza huyo, Samia Kilanza huyo. Hey, ye, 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 ye. Samia Kilanza huyo, Samia Kilanza akapandishwa, mnakumbuka, lakini aliwekewa kwenye mnara pale Dubai, tukazani kumbe kauza bandari. Huyo Samia, Samia Kilanza, Kilanza apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe. Tumfanyeje, tumfanyeje, tumfanyeje? Apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe, afai, apigwe mawe, afai, hafai. Kwanza sikiliza mwananchi, sikiliza mwananchi. Huyo malaya mbovu Samia kamuua, huyo malaya mbovu kamuua rais wetu John Pombe Magufuli, rais wetu John Pombe Magufuli ameshirikiana na nani huyo shetani? Kikwete ameshirikiana na nani huyo shetani? Mnamjua? Mako Mako Makoro konda konda Mako Mako Makoro konda konda anajifanya anaingia kanisani anajiliza, kumbe analia vifo alivyowaua watu. Ana jumba lake pale pale, ana jumba lake pale pale Kigamboni, pole pole kamficha pale Kigamboni, kateka pole pole yeye na kina Mafele, hakina Mlilo, watekaji wauaji. Tanzania ya uhuru, Tanzania ya amani, Tanzania inakuja. Watanzania tuamke, tushikamane. Kesho wote wote tunakiamsha ginja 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 ge, tunakiamsha ginja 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 ge, songa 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 songa, kamanda songa songa songa, hakuna kulala, songa songa songa, vibura tuwataki, songa songa, hakuna kuangalia nyuma, kuangalia, hakuna kuangalia nyuma, hakuna kuangalia nyuma, kuangalia.
Oh, wanangu, sasa hivi nipo Kariakoo. Kesho kama kawaida, imebaki siku moja tu, imebaki siku moja. Kwa hiyo maandamano kama kawaida, wanangu nawategemea sana kwa faida. Tumebakiza siku moja tu na bado tena tunahesabu masaa. Kwa hiyo ndugu zangu sana, tunaenda kuichukua nchi yetu, tunaenda kuichukua nchi yetu. Kwa hiyo tusiwe na hofu wala tusikate tamaa, tunaenda kuichukua nchi yetu kwa pamoja. Tukiungana, hakika tuna nguvu. Watu wachache hawawezi kutushinda sisi, taifa zima. Askari wachache hawawezi kutushinda sisi, ni taifa kubwa.
Constable Kenya